Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Okay, dakika chache ambazo zitakuja nitakuwepo hapa, I mean niko hapa ndani ya duka letu kubwa la Msasani Mall hapa RedTag. Duka hili licha ya kutaka tu kugawa zawadi kwa mshindi wangu ambaye amejishindia zawadi ya voucher ya shilingi 1 million. So, sio ndogo kwa usawa huu ambao tuko nao, basi nitaweza kuwaonyesha ni kiasi gani tunavyo vitu vingi hapa dukani kwetu RedTag ya Msasani Mall. So we can, yes, tukianzia hapa, mimi ni mama wa nyumbani. Ukiwa mama wa nyumbani unatakiwa uwe na vitu vizuri vinavyopendeza ndani ya nyumba yako. Sometimes unatakiwa ukiwa na wageni uwe na kitu kama hiki hapa. Did you see it? Glasses zinapendeza sana. Yes, mambo haya yote yanapatikana ndani ya duka letu RedTag Msasani Mall. Can you imagine? Bas, una sahani nzuri kama hii. How about like this? Umeenda kumtengea mtu chakula, chakula kinapendeza, sahani inavutia, anatamani kula chakula. Hizi sahani zinapatikana hapa hapa dukani kwetu RedTag ya Msasani Mall. Everything we have. Basi mambo ya bwana Uchebe kama nayaona akitaka mambo yake ya chai unamiminia vitu kama hivi. Umeona? Iko full. Umeona? Mambo ni mazuri, jagi so amazing. Kila kitu kiko, kikombe cha sukari, kikombe chako. Hii ni maalum kwa ajili ya mpenzi au mumeo nyumbani. Hii inaitwa kwa mgeni maalum. Basi tukiendelea mbele kidogo, tuko na mama wetu kama unavyoona, yani vitu ni vingi sana tukiwa ndani ya duka letu RedTag. Vijana wengi sasa hivi mnapata tabu, hamlali mkatulia. Hamjui kama hivi vitu vipo nyumbani nyumbani, chezea chezea vitu kama hivi. Did you think kama kuna hivi vitu vizuri vipo ndani ya duka letu la RedTag? Vitu hivi vipo ni vizuri sana sana. Yes, kwa kina dada mito hapo unaweza kuandika jina lako lote na likatokea. Vitu vyote ni vizuri. Hapa ni mambo ya nyumbani, full decoration. Niko vizuri kwenye lugha. Tumeendelea ama tuendelee kule sasa? Ha, kwa ajili ya boys no man. Tuko kwenye seri kama kawaida. Hello, hi, come on, come, come. Hey, come on. Come. Mzungu hivi sitakuwaje? Tuko na nguo nzuri kama unavyoona hapa. T-shirts nzuri za kiume. Ni nzuri sana, zote ziko kwenye collection mpya ambao bei ni rahisi sana. Tizama t-shirts. Very nice. Zote ni bei rahisi sana ambao ukivaa unapendeza. Duka lisikutishe, vitu ni bei rahisi sana. Watu wangu wa huko Mwananyamala, Magomeni, vitu ni kama hivi. Hivi unajisikiaje mwanaume umevaa boxer nzuri kama inapendeza? Hata mimi unaweza ukanipata bora ukiwa unanukia unapendeza kuvaa kitu kama hichi. Mnazo? Jamani, jamani, niko vizuri. Tukija kwenye upande wa vitu, vifaa vya mazoezi. Kuna watu wanaendaenda tu gym, umeenda umevaa tight yako, you don't know how to put in your hivyo, yani tumeelewana. Yani mambo ni mengi. So, hello guys, how are you?
Yeah, fine.
Are you okay?
Yeah.
I want to give us somebody gift. So if you okay, sawa. Kuna nguo kama hivi za watoto na tukiwa kwenye msimu huu wa siku kuu. Hello mami, how are you? Fine. How doing? Hey, what's your name? Marin. Marin, what do you need? I want to give you gift. What do you give you kind? What? Jamani. Unataka gift gani dada? Maana utanichosha. Mwambie. Utaki zawadi yoyote nikupatie?
Mwambie.
Nataka nikupe zawadi.
Nataka nguo nini?
Unataka nguo? Nguo gani? Basi nenda na mama kachague nguo alafu uje uniambie nikulipie, sawa? Nenda na mtoto wako, nitalipa mimi. Umeona vitu kama hivi viko so amazing. Nguo kama hii unaona full. Tizama handsome boy alivyopendeza.
Unashindwaje kumpendezesha mwanao akawa amedamsh na kitu kizuri kama hichi? Alafu ni shilingi 12,000 tu, mtoto amekula full kama hivi unavyomuona. Amependeza kabisa. Tizama mablaza meni wale wamependeza kijanja. Yaani so nice, so very cheap price and so wonderful. Yes. Mambo ndo kama haya blaza meni ni mwanangu lazima atakuja kutia vitu kama hivi yani. Bei rahisi jamani, pamoja na kwamba mnachukua kamera na nini, lakini kumbukeni kununua vitu. Vitu ni bei rahisi sana ndani ya duka letu hili. By the way, naomba niende kwenye upande wa nguo zinazonidamshisha mimi. Look at me, nimependeza eh? Tendeni mbele. Yes, my name is Shish Baby and today I want to give you something. Huh? Safi. Hello. How are you? What's your name? Yeah? Jamil. What do you need? Do you know me? Are you sure? Eh? You know me? You are family?
Say yes, you are cooking the best food in town.
Of course. Sometimes you're supposed to come, you take this guy, you're supposed to come at the Shish Food. I want to give a gift. What do you need gift? Leo.
What do you need, Jamil?
Kwani ndani hamna watu wa Kiswahili?
What do you need?
Eh? Twende mtoto mzee, mtafuteni zawadi hata t-shirt nitamnunulia. Sawa eh? Nice. Eh. Be. Hello.
Hello.
How are you? Humu ndani Kiingereza tu. Hata Kiswahili hamna. Jamani. Nimefurahi. Tunaendelea jamani. Tunaendelea kugawa. Hiyo hapo. Jamani hii mmeona zawadi namnunulia mtoto. Hello customer. Come on. Customer ni nani? Customer ni tena. Yaani hapo ndo pangumu. Umeona? Hii na mtoto. Thank you so much. Haya. Karibu shop sana Redtag, okay? Okay. No, it's okay. Okay? Thank you. Haya, mpatie. Mshindi wangu ni wewe.
Hi.
How are you?
Fine.
Oh my God, you are welcome at Redtag Tanzania. Umeshinda eh? Are you sure? Tutakupa zawadi na tutakupa zawadi nyingine ambayo utaenjoy mavitu yote ndani ya maduka yetu hapa ya Redtag. Naomba tutamzawadia mshindi wetu leo ndio huyu bidada. What's your name? Again?
I'm Diana.
Diana.
And
Oh my God, Diana.
I'm excited and overwhelmed.
Are you sure?
Yeah, I am.
Hey, Diana. Diana. Diana, you are so excited?
I'm very excited actually.
Are you sure?
Not just excited.
Uh-huh.
Very excited.
Okay. This is for you.
Thank you.
Diana, take it easy. This is a flower, but it's not a no flower, but inside the flower, something big for you.
Thank you.
Don't take it easy, okay?
Thank you.
Okay, thank you so much. So enjoy and how about any? How do you feel?
I'm excited.
Oh, you are so excited.
Overwhelmed.
Are you sure? Okay, thank you so much.
Nimefurahi, nimefurahi sana.
Ya, umefurahi sana. Hapo sawa. Yaani nilikuwa eti natafuta so excited ilikuwaje?
It's fine. Nimefurahi.
Kweli? Basi
Actually, we shop here all the time. Huwa tunafanya shopping hapa for the kids, for our house.
sasa baada ya hapa nitakualika nakupa full, I mean, sikukuu yako ya Idi. Ukishakuja kushop tena hapa nakupa zawadi ya kukupikia na familia yako chakula kutoka Shish Food free.
Really?
Yes.
Thank you.
You are welcome. Can you hug you?
Mwah.
Jamani, another kiss.
Mwah.
Okay, thank you. Tunaweza 1 2
Wow. Do you guys see this? Mm-hmm.
3 4 5 6 7 8 9.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
Oh my God, it's 10.
It's 1 million, guys. This is real.
Yes, this is for you.
Thank you.
Yes.
Thank you.
Congratulations. Okay, you are my partner. Oh my God.
Fly jamani. Naomba watu waendelee kushop katika maduka yetu ya RedTag popote pale, iwe Kariakoo, iwe Msasani hapa, iwe Mlimani City, zawadi zinatoka kweli, na mshindi wetu wa kwanza amepata voucher ya shilingi milioni 1 ambayo itamfanya afanye shopping anayotaka yeye. I think you have a car in the behind of this area.
Yeah.
Sasa utajua mwenyewe unafanyaje shop na utapata vitu vyako vyote. Okay?
Sawa, nita shop for my house, for my nieces. Unajua kuna nguo za watoto, za watu wazima, za vitu vya nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo I'll get so much.
Yeah.
Okay.
And I'm
Shilole, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kupewa zawadi leo na Shilole toka waanzishe hii kitu. Hii ni mara yako ya ngapi kwanza unamuona Shilole?
mara yangu ya kwanza.
Ya kwanza. Ila ushawahi kumuona?
Namuonaga tu Instagram.
Okay, lakini pia naamini pia ni mshabiki wake na ndio maana umefurahi kukutana naye.
Kabisa.
Okay, ngoma gani ya Shilole unaipenda?
Sorry, sisikilizagi sana nyimbo za Kiswahili, kwa hiyo najua natapata pa something.
Are you know?
I know that song.
Anatapatapa the song like
Yeah, I know that one.
Natapatapa akinishikashika nyanga nyanga, okay?
yeah. Yeah, of course.
Shilole ni shabiki wako amesema, lakini anaifahamu nyanga nyanga kidogo tu.
Of course.
Hem, basi muenjoyishe, mtamanishe kusikiliza muziki wako.
Unaweza ushawahi kuona msanii amesahau verse? Mimi hapa. Nimekuwa so excited mpaka nimesahau verse. What's wrong with me? Let me. You don't have another song for me? I want to singing for you.
No.
What's the name?
Naupenda, that's the song I love.
Oh my God, that song what's the song jamani?
Nyanga nyanga.
Inaitwa? Nimeisahau kiama.
Okay, Shilole, ni umekuwa kama balozi wa RedTag, kama ni balozi wa RedTag, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa umekuja kumkabidhi mtu vocha ya milioni 1.
Yeah. Yeah.
Kuna watu walikuwa wanamwona Shilole kama chizi anajiposti tu, jamani nendeni na vitu vingine.
Yeah.
Leo umeprove wrong kwa kuonesha kwamba kweli.
Na bado tunaendelea, tuna zawadi hadi za shilingi milioni 100. Sijui umeshafikiria. Sasa sijui milioni 100 mtu anafanya shopping gani, lakini ni zawadi ambazo zitatolewa. So watu waendelee kufollow page yetu ya RedTag Tanzania na wa hashtag na waweze ku record video clip wakiwa katika maduka yetu wakishop, basi wakinitag mimi, wakitag RedTag, inakuja kuwa tagging ya uhakika na unashinda kweli, sio masiara. This ready. Thank you for coming. Thank you so much. Thank you for following and everything. God bless you.
Shilole,
You too, thank you.
Yeah.
kwa anayejiuliza utakuwepo hapa labda au sehemu ya duka hili kwa atakaye kuja kununua labda atakukuta kwa ajili yako.
Of course, yani mimi ukikutana na mimi ni bahati yako, mara nyingi na kuwepo. Kwa hiyo fuatilia sana peji zetu. Ukiona niko hapa basi jua leo nataka niwahi nikapate zawadi, na ninatoa kweli zawadi. Sawa eh? Kwa hivyo mtu atakayebahatika msifanye masiara, kweli natoa zawadi.
Okay. Ukiwa kama balozi, let's say mtu anataka kuja kufanya shopping hapa ili aweze kushinda vocha ya milioni 1 na vocha zingine, anatakiwa aanze kutumia kiasi gani, maybe labda kuanzia elfu ngapi ili aweze kuja hapa?
Yes. Hela yoyote tu anatakiwa kuwa nayo, haijalishi kwamba eti lazima uwe tajiri au nini. Hapa kuna hela, kuna vitu hadi shilingi 2000 vipo. Kwa hiyo ni wewe tu, asiogope jengo hili. Hili jengo lakini ndani kuna vitu vingi na bei yake ni rahisi sana. Alafu very very quality. Sijui tunaelewana? Yaani quality ya ajabu sana. Kwa hivyo guys, natakiwa mvae vitu vya hapa. Mna shida gani? What's happened to you? I say thank you so much. Anything question?
Okay, kuna watoto ambao tumeona umewanunulia vitu, umekutana nao umewanunulia vitu na umesema kwamba utalipa.
Yeah.
Hii ndio itakuwa system yako ukija hapa, sio lazima awe mshindi, ila mtoto maybe akikuvutia na vitu vingine utafanya hiyo kitu.
Hii huwa ni system yangu mara nyingi nikija katika maduka kama haya, maduka yetu. Kwa hiyo nikikutana na mtu akinivutia tu shopping yake, basi nataka nimpe na mimi zawadi, namzawadia zawadi. Juzi nimetoa zawadi ya shilingi 300,000. Umeona? Kwa hiyo mimi nipo, ukikutana na mimi dukani inamaanisha unaambiwa uje kila siku. Ukikutana na mimi zawadi, na natoa zawadi kila siku kwa watu watatu. Zawadi hizi ndogo ndogo, lakini zawadi kuanzia 1 million na kuendelea unatakiwa ufanye yafuatayo: vigezo na masharti kuzingatiwa.
Labda kuna mwandishi amekuvutia hapo, unaweza ukampa zawadi wewe.
Let me choose. Wote mmenivutia, lakini
Angalia vizuri Shilole.
nimevutiwa na wote.
Angalia sura zetu.
Mko vizuri. Mko vizuri. Nimeolewa jamani, tafadhali.
Chagua mmoja, chagua mmoja.
Sasa nikichagua Moja moja atakasirika, yani I know. Eh? So nifanyeje basi? Niwaambie tu mpe wote t-shirt, mimi nitalipa kwa hela yangu.
Umetisha itakuwa.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 da. 300,000.
Piga moyo konde.
It's okay. We can talk about it. Sawa, eh? We can talk about it, huh? No problem. Shilingi 300,000 is not a big deal for me. Yeah, of course. I can buy for them. Yeah. Okay. Thank you so much. Dada, una maswali mengi sana.